Kinachozungumzwa kwa sasa ni combination ambayo watu wanaitarajia kuweza kuiona ndani ya chama cha CCM, tena kipindi cha uchaguzi ambacho kinakaribia kutaradadi kabisa ndani ya mwaka 2025. Hivyo imekuwa ni nafasi pekee na dhima kuu baada ya kuona kuna changamoto na kuna shida ndani ya chama Chadema baina ya kiongozi Lissu ambaye sasa hivi ameingia kwenye msukumo na sakata zito linaloendelea kuwekwa katika tetesi kubwa ya kuweza kuhusika na rushwa ndani ya chama cha Chadema. Hivyo kuna watu na wadau wanaona kwamba huu ni mwanya na hii ni nafasi na huu ni upenyo wa Lissu kuweza kuweka nguvu na kutia nguvu na kuungana na mwambaa kutokea kaskazini Paul Makonda RC kutokea jiji la Arusha, ambaye nikizungumza kwa cabinet kabisa na nikizungumzia kwa combination ambayo inaweza ikawa ni bab kubwa, combination ambayo sidhani kwa mwaka 2025 kama endapo hawa viongozi wawili ndani ya uzi wa kijani ndani ya chama cha CCM, ambapo kama endapo nguvu itakuwa ni ya kutosha, basi hakuna kitakachoharibika, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanaamini kwamba kuna dalili kubwa kabisa kwa Lissu kuondoka ndani ya chama Chadema na kuelekea upande wa furaha ndani ya chama cha CCM. Yote yanawezekana, hakuna kinachoshindikana. Hivyo ni swala la muda na ni swala tu ambalo la kuendelea ku keep in touch kabisa na kuweza kufuatilia kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Je, kwa upande wa mawazo yako na upande wa maoni yako, unaona ni wakati sahihi kabisa kwa Lissu kuondoka ndani ya chama Chadema au ndo itaendelea kukidhoofisha chama Chadema au itaendelea kuipa nguvu na kumpa nguvu Freeman Aikael Mbowe? Cha muhimu tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.